Uchumi wa nchi ili uende vizuri unahitaji maombi ya kanisa. Unahitaji kanisa likae vizuri. Rais wetu wa nchi anahitaji nguvu ya maombi ya kanisa. Serikali inahitaji maombi ya kanisa. Kwa hiyo Yesu akiinuliwa vizuri kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, nchi inakaa kwa amani. Usifikiri nchi itakaa kwa amani kwa mitutu ya bunduki. Kenya si wamepigwa mabomu? Uliona vurugu? Uliona vurugu za Kenya? Mpaka watu wanashangaa. Yaani askari anapiga mabomu, alafu askari anakatika mikono yeye. Anawapiga wananchi. Wananchi shetani anawavalisha roho ya kujihami, wanapambana na maaskari. Hiyo ni hatua ya kawaida. Kwa nini kanisa halijakaa kwenye nafasi? Unaweza kusema pastor, unasema kwamba kanisa, serikali inategemea kanisa. Unaweza kusema pastor, na wewe ni story zako tu. Ngoja nikuonyeshe. Dakika mbili tu nahitimisha. Dakika mbili tu nahitimisha. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Moja, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na ya amani katika utauwa wote na ustahimilivu. Ni makosa sana nione mambo hayaenda vizuri naanza kumkosoa rais. Nitakuwa sio muamini niliyekuwa na akili. Hata nikiongea asubuhi mpaka jioni hainisaidii. Nitakuwa mchungaji wa ajabu sana. Naona mambo hayaendi vizuri kwenye mkoa wangu, naanza kumkosoa mkuu wa mkoa. Pana, kazi yangu mimi ni kumwombea mkuu wangu wa mkoa, ni kumwombea rais wangu. Bwana mpe hekima, ni kuiombea serikali yangu. Bwana simama, wape hekima, wape maamuzi sahihi, adui asipate nafasi juu yao. Bwana wategemeze. Kazi yangu ni kuiombea nchi. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Naliagiza kanisa la Mungu, musiwe miongoni mwa watu wapigao kelele. Uchumi ni mgumu, mambo hayaendi, nchi haieleweki. Wewe uwe mwanafunzi wa Yesu unayelifuata neno. Acha kuwa mwanasiasa. Wewe hubiri Injili, waambie watu kuhusu habari ya wema wa Mungu, waambie watu kuhusu habari ya uzuri wa Bwana, waambie watu kuhusu ukweli wa Mungu. Ombea nchi yako, ombea taifa lako, ombea serikali, ombea bunge, ombea mkoa wako, ombea wilaya yako, ombea nchi yako, ombea muda wote, ombea tamka. Ndio kazi ambayo Mungu amelipa kanisa. Kanisa sio chanzo cha kuingia kwenye migogoro. Mungu hakuwaambia watumishi wa Mungu waingie kwenye siasa. Bwana aliwaambia watumishi wa Bwana wakae kwa ajili ya kuomba ili tuwe na amani. Ili tuwe na nini jamani? Ili tuwe na amani katika nchi yetu. Ili tuwe na amani. Uharibifu usisimame. Ukisoma hiyo Mathayo 13 uwe mstari wa 24 mpaka 25, neno Bwana anasema, akawatolea mifano mingi akisema, ufalme wa Mungu umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui Yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde, limepata wapi basi magugu? Mstari wa 28, akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Adui ndiye ametenda hivi. Kwa nini? Ametenda watu walipolala. Ametenda watu walipolala. Ametenda watu walipoacha ibada. Ametenda kanisa ilipoacha mikesha ya Roho Mtakatifu. Adui amepata wapi nguvu ya kuharibu nchi? Wahubiri walipoacha kuhubiri Injili, wakaanza kuhubiri vitu na watu na mambo ya kidunia, wameacha kuhubiri Injili ya kweli. Adui amepata wapi nafasi? Ndio maana nilikwambia pale mwanzo, sio kwamba kanisa lipo, lipo na majengo yapo. Tena yapo makanisa makubwa, yana magari, yana mataasisi mengine. Lakini Mungu akiangalia, haoni moyo wake ndani. Anaona mambo ya kibinadamu. Kanisa la Mungu, ni nani miongoni mwetu ambaye leo anasema, Pastor Benja, maneno uyaongeayo ni kweli, hakuna uongo? Turudi kwa Mungu. Kanisa, turudi kwa Mungu, tuache kujibaraguza. Tutake tena Mungu akae katikati yetu. Akikaa tena katikati yetu, hatutaomba arejeshe, vitarejea tu, kwa sababu tukikaa kwenye mstari atarejesha. Hatarejesha.